Baadhi ya wananchi wametoa hisia mseto kufuatia tangazo la spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kuwa huenda akawania urais mwaka 2032. Wapo waliopuuza tangazo hilo wakisema kuwa kipindi chake cha uongozi hakikuwaridhisha na kwamba hajatimiza baadhi ya ahadi alizowahi kutoa kwa wananchi.
Amekuwa kwa vyeo tofauti tofauti, akianza na akiwa na mbunge mteule kwa miaka fulani, akakuja akakuwa naibu wa waziri, akakuja akakuwa waziri, yote inaenda karibu miaka 30, lakini si miaka yote hiyo tujaona uongozi na nini maendeleo ya hasa kaunti ya Bungoma kuhusu Mr. Wetang'ula.
Kwa upande mwingine, baadhi ya vijana wamesema kuwa huu ni wakati wao wa kufikiria kwa kina kuhusu uongozi bora na wameeleza kuwa hawatadanganywa kama ilivyokuwa hapo awali.
100% ni ukweli, Wetang'ula hawezi ongoza Kenya hii. Haezi, kwa sababu kwanza ametudanganya, amedanganya wale wazee wa zamani wale wa Bungoma hapa. Lakini sasa sisi hawezi tuenjoy. Sisi tulishafunguka macho, tunajua 2032 anaona zero.
Amefanya nini? Eri Wangamati amefanya maendeleo. Kuja Lusaka ni hivyo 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 tu Wangamati, Eri Wangamati amefanya, lakini Weta Lusaka, kala Lusaka alihamisha ofisi akapeleka kwake huko Mapera huko kwake huko. Kwa kuna ofisi ya gavana Bungoma hii.
Kuna wananchi waliompongeza Spika Wetang'ula na kuahidi kumuunga mkono, wakitaja mafanikio aliyoyapata ikiwemo kushawishi serikali kuu kuendeleza ujenzi wa uwanja wa michezo wa Masinde Muliro eneo la Kanduyi, uwanja wa ndege wa Matulo, pamoja na kufanikisha ufunguzi wa afisi za utoaji huduma kama vile uhamiaji. Aidha, wamesema amechangia katika kufufua baadhi ya viwanda katika eneo hilo.
Weta akisimama 2032 tutamuunga mkono kuwa president. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ako na maendeleo mengi sana. Alikuwa Wangamati alikuwa anataka umfanyie maendeleo gani yenye Weta afanyike? Kama gani? Sisi tunaona Wetang'ula ako sawa, anafanya maendeleo kwa uwezo yenye amekiweza kufanya. Kama Wangamati yako na maneno yake, yeye aseme tu wito Wangamati akome Weta. Sisi tunajua huyo ndio mtoto wetu, tumesimama na yeye. Kingpin wetu ni huyo. Hata yeye ndiye alifanya yeye akaongoza hapa Bungoma.
Kama asiingilie Wetang'ula. Kwa maana Wetang'ula sisi tunamtambua kama kingpin wetu wa Bungoma. Kwa ametufanyia maendeleo mingi Bungoma. Wetang'ula amefanya, wametujengea kiwanja ndege. Airstrip ya Webuye. Amefanya, tumejengewa uwanja yetu ya Kanduyi ya mpira.
Wito umetolewa kwa viongozi hasa kutoka eneo la Magharibi kukomesha malumbano na badala yake kushirikiana kwa pamoja ili kuwa katika nafasi nzuri ya kutoa uongozi mwaka 2032. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.